Jehovah, Jehovah is Sing Jehovah, Jehovah is your name. Sing Jehovah, Jehovah, Jehovah. Adonai, El Shaddai, Jehovah, Jehovah. Lift up your voice and say Jehovah, Jehovah, yeah, Jehovah, Jehovah. One more time, one more time, one more time. Jehovah, Jehovah, yeah, Jehovah, Jehovah is your name. Clap your, pigie Yesu makofi yako tunapoenda kumalizia. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Bado, bado, bado. Unaweza fanya zaidi ya hivyo. Pigie Yesu shangwe na vigelegele. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ah, bado, bado. Bado, bado, bado. Haleluya.
Amen.
Bado Miritini haijasikia. Bado Miritini haijasikia. Nataka tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Wanasema kuta za Yeriko ziliangushwa na nini?
Na sifa.
Na sifa. Walipiga tu makofi hivyo wakiwa wanaaminisha wenyewe. Mungu akafanya kazi. Haleluya. So Mungu jicho lake liko hapa, anakuangalia vile unafanya, na yeye yuko hapa ili kufanya kazi ya maisha yetu.
Amen.
Haleluya. Pigie Yesu shangwe na vigelegele.
Amen. Yeah.
Ongeza zaidi ya hiyo. Weka shangwe na vigelegele. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ai.
Nataka tumsifu Mungu kwa kifupi alafu tutaendelea. Changanya tu makofi yako namna hii. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ah, Jehovah
Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. You can do this. Weka tu namna hii. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ai.
Twende. Je, umbali tumetoka na mahali tumefika, Napenda vile ulivyo tu. Haleluya! Ah! Nisaidie kukaribisha mtu nyumbani mwa Bwana. Karibisha mtu nyumbani mwa Bwana. Welcome somebody on my behalf in the house of the Lord. Haleluya. Muulize imekuwaje, usiku imekuwaje, umelala namna gani? Je, Mungu amekutembelea na maono? Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, step your feet. If you are happy and you know, step your feet. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, step your feet. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, shout amen. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, shout hallelujah! Ah! Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni mazoezi ya asubuhi. You step your feet, unapata mwili iko sawa.
Yeah.
Ukisema una shout, unapata mwili iko sawa. Amen. Mara is always good in the morning kufanya some exercise, ndio? Mimi napanda stairs, narudi, napanda hapo stairs, narudi. Hata wewe ilikuwa ni mzuri unafanya that small exercise. Amen.
Amen.
Tuko prepared for the day, si ndio? Tumekuja kama tuko tayari kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amehifadhi the men of God who are here. Can you just appreciate our Heavenly Father? Maana Bwana amewalinda, Bwana amewazingira ya kwamba wako nyumbani mwa Bwana. Amen. Tunaweza kumpigia Yesu makofi kwa sababu ya wewe ambayo umefika. Hatuchukulii kwamba ni kawaida. We don't take it as granted because you are maybe born here. No, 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 no. It's the grace of the Lord that has gathered us here. Amen. Unaweza kuwa hapa, kuna yule aliyekuwa hapa, kuna watu walikusudia wakafika, lakini shetani akawapiga chenga. Hatuko nao. Kwa hivyo tukiwa na wewe tukikuona, jamani, tunafurahi. Amen. Ni Mungu ametuhifadhi. Hata mimi vile ninavyoongea najua ni Mungu amenihifadhi. Ingekuwa ni mapenzi ya mwanadamu singekuwa hapa. Angekuwa ni mapenzi ya mwanadamu hata wewe haungekuwa hapa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu maana ametulinda na tuko tayari kwa ajili ya programu ya siku. Tuko tayari kupokea kila ambacho Mungu ameandaa kwa sababu ya siku ya leo. Amen. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We worship you, Lord. We glorify your name because you are great God, my Father.
Tunatukuza jina lako.
You enable us to see another new day. You have given us a fresh breath, our Father.
Tuwezesha kuona siku nyingine.
That, Lord, we can see, we can walk, we can speak, we can hear.
Umetupatia pumzi ili Bwana tuone, tutembee, tuongee na
It's all about you, our Father.
kwa ajili yako Baba.
We thank you for the day. You are Alpha and Omega.
Tunakushukuru kwa siku. Wewe ni Alfa na Omega,
And you see the end while you are in the beginning.
na unaona mwisho tangu mwanzo.
Father, we pray that you fight our battles and you give us the peace of the mind, the peace of the heart of my Father.
Baba, tunaomba ukapigane vita vyetu, ukatupatia amani ya moyo ya moyo, tutie nguvu Jehova,
Strengthen us, O my Redeemer. Empower your servants, O Lord, that whoever you have been designed to minister in this altar in any capacity, my Father, I pray that you empower, and Lord, may your Holy Spirit minister unto them, O my Father.
paka mafuta watumishi watakaposimama kwenye madhabahu, Roho wako awahudumie.
Lord, we commit our praise and worship team in your hands, O my
Tunakabidhi praise and worship,
You.
Maana tumejiandaa kupokea kutoka kwako.
We are here for your purpose.
Tuko hapa kwa ajili ya kusudi lako.
And this morning we pray that may your divine purpose to come and pass.
Na asubuhi ya leo tunaomba kwamba kusudi lako la kiungu likatendeke.
Lord, as we learn how to draw near unto you, Father, we open our inner ears to understand whatever you are speaking to us.
Tunapojifunza kukukaribia, kafungue masikio yetu ya ndani, tukaelewe kile ambacho unanena nasi.
Thank you, Father, for this opportunity the Lord you have given unto us.
Asante Baba kwa nafasi hii uliotupatia.
Thank you, Papa, we say thank you.
Asante Baba, tunasema asante.
It is in the mighty name of Jesus, Lord, we pray as we believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Bila kupoteza wakati, without wasting much time, I want to welcome Bishop Songo to come and take the stage, take the first session in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
You may have your seats in the wonderful presence of God.
Tunaweza kukaa katika uwepo wa ajabu wa Mungu.
Once again, good morning to all of you.
Kwa mara nyingine, habari ya asubuhi kwa kila mmoja wetu.
Good morning, children.
Habari ya asubuhi wanafunzi, mnaendeleaje?
How are you? All right. How many of you are not here yesterday?
Ni wangapi wetu hatukuwepo hapa jana?
It's your first time today.
Ni mara yako ya kwanza leo?
Can I see by show of your hand?
Kwa ishara ya mikono tu nione wale ambao wanajiunga nasi kwa mara ya kwanza leo.
You are not here yesterday? Oh, then this is great. This is great.
Napendeza.
Okay, so you are here.
Sote tulikuwa hapa.
I'm here to continue on our topic,
Niko hapa kuendelea na mada yetu,
deepening our relationship with God.
kuboresha uhusiano wetu na Mungu.
Of course, I continue to express my thanks and appreciation
Naendelea kupeana shukrani zangu za dhati kwa watumishi wa Mungu walio mahali hapa,
to the servants of God in this place, our host, Pastor Lincoln,
mwenyeji wetu Kasisi Lincoln,
Bishop, I've forgotten the other English name,
Kasisi Godrick Mwamburi, Kasisi Godrick.
Godwick. Amen. Can we give them a hand clap in the name of Jesus?
Amen. Unaweza wapatia makofi kwa jina la Yesu.
And of course, our chairman who is organizing for us all the schedules,
Pamoja na mwenyekiti wetu anayeweka mikakati na mipangilio hapa na pale.
our nice interpreter, can you give a very big hand clap to him?
Asante, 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 asante.
This man has been interpreting for all of us.
Amina, asante. Thank you.
I think those hand claps, you don't deserve that. You wait until they tell you to interpret for three men
We subiri mpaka uambiwe utafsirie watu watatu
with different accents.
walio na lafudhi tofauti.
But he has been doing it very well.
Amen. Thank you, sir.
May God bless you so much.
Amen, amen.
Worship team, hallelujah.
Waimbaji, Bwana Yesu na sote, haleluya.
And all of us, hallelujah. So I just want to request you
Nataka kuwaomba
to go back to your notes yesterday,
kurudi kwa maandiko yetu tuliyoandika jana,
because that's where I'm going to begin from.
maana nitaanzia hapo
And I want to use my time very well.
na nataka kutumia muda wangu inavyofaa.
Our theme is deepening your relationship with God.
Ujumbe wetu ni kuboresha uhusiano wetu na Mungu,
From the book of James chapter 4, chapter 8, chapter 4.
kutoka kwa kitabu kile cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8,
And yesterday we read from verse 7 up to around verse 10.
na jana tulisoma kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10.
And I remember giving you the insights out of those verses.
Na nakumbuka nikiwapa hekima na busara inayopatikana katika vifungu hivyo.
Amen.
Amen.
So today we are continuing.
Kwa hivyo leo tunaendelea.
Yesterday I talked about, who remembers before
Jana ni wangapi tunakumbuka kile tulichozungumzia?
I move ahead? Let me see.
Nione kwa ishara ya mikono.
By show of hand, just who remembers what I taught?
Kwa ishara ya mikono ni kina nani wanakumbuka kile tulichojifunza jana?
I'm going to give marks out of 10.
Nitapeana alama
If you don't remember, 0 here.
kati ya 10. Kama ukumbuki nitakupatia 0.
If you don't remember, another 0.
Kama mkumbuki upande huu mtakula 0.
If you don't remember, another 0.
Kama mkumbuki mtakula 0.
Where should I begin from?
Nianzie wapi?
Where I begin from, you add more marks.
Mahali nitaanzia pia mtapata alama nyingi.
Here? Okay, you score more marks. Uh-huh.
Mtapokea alama nyingi zaidi.
Yes. Drawing near to God.
Kumkaribia Mungu.
That is the theme.
Hiyo ni mada.
But what did we learn
Lakini tulijifunza nini?
I saw you writing. You people, what were you writing?
Niliwaona mkiandika.
By the way, I said I should come down and check on your notes.
Nilisema nitakuja kuangalia mlichoandika.
All right, there is a hand there.
Kuna mkono pale. If you want to draw near to God, you must be obedient to God.
Right, that is.
Kweli kabisa, umegonga ndipo.
Mm-hmm. Another hand.
Mkono mwingine.
So,
You must reject the temptations of the world and its convictions.
all right, I give you out of 10. That's great. Here.
Hapa upande huu,
What will you receive if you deepen your relationship with God? That's what we learned yesterday, and it was about obedience of the word, submission, obedience.
Why don't you read what you wrote down?
kwa nini usisome kile ulichoandika?
You people, I saw you writing.
Niliwaona mkiandika.
When you deepen your relationship with God, increase your faith, your faith will grow up.
Uh-huh.
And then there is transformation of your thoughts and your mind.
Uh-huh. Yes, you are scoring more.
Unapoboresha uhusiano wako na Mungu, imani yako na tumaini lako linakuwa, na pia ule ukaribu na Mungu unaongezeka.
Then you receive the peace and the joy of the Lord.
Unapokea amani na furaha ya ajabu kutoka.
I give you out of 10. I give you, how many? 7. I need a teacher. All right, give you a hand clap. Thank you, thank you.
Patie makofi mazuri.
The last person here.
Mtu wa mwisho hapa.
Transformation of your thoughts, actions, and words.
Uh-huh. Mm-hmm.
Mabadiliko ya mawazo yako, maneno ya kinywa chako pamoja na matendo.
In order to deepen your relationship, you have to work on your, you have to be transformed.
Ili uweze kuboresha uhusiano wako na Mungu lazima ubadilishwe.
Uh-huh.
Actions, and the thoughts, and the way you are speaking,
Mabadiliko
Mm-hmm.
and you should be humble before God.
Amen.
mawazo, maneno, matendo, na kisha unakuwa mnyenyekevu mbele za Mungu.
Amen. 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 Some more contribution? All right, let's give the Lord a hand clap in the name of Jesus.
Tupatie Bwana makofi mazuri.
Mama, what are you saying? You want to say something?
Nasema nini mama? Nataka kusema kitu.
Hey, I give you only one minute.
Dakika moja mami uko nayo.
Kizuizi kinachotuzuia sana ni shughuli nyingi ambazo
One of the things that keeps us from deepening our relationship with God is busyness, being so busy and distracted.
Great. One more mark. So you are adding on, you've added on to the other.
Alama moja mnaongezewa.
So you have now 4, 5. You have 6.
Sasa
Hey, you want to make it to 7. Hey. Okay, quickly, please, quickly.
tafadhali kwa haraka.
Kizuizi cha kufanya kwamba tuweze kuwa karibu na Mungu kwamba kukosa neno na kukosa pia maombi. Kwa tunakuwa mbali na Mungu.
One of the things that keeps us far from God is lack of prayer and our commitment to the word.
Great. A very big hand clap to all of us.
Mkono mzuri sana, makofi mazuri, makofi mazuri.
All right, you've all done very well.
Sote tumefanya vizuri.
Get hold of your Bible.
Shika Biblia yako, inua Biblia yako, sema hii ni Biblia yangu.
Raise it high. Say, this is my Bible. If it's not yours, don't raise it.
Kama si yako, tafadhali iweke chini, usiinue.
If you don't have a Bible, just raise your hand like this.
Kama una Biblia, inua tu mkono, usiinue simu yako.
Don't raise your phone. I need a Bible.
Nahitaji Biblia.
So raise your Bible.
Inua Biblia yako,
And if I declare something which you don't do,
na nikitangaza kitu ambacho hufanyi, unaweka Biblia yako chini.
you put your Bible down. So this is my Bible.
Hii ni Biblia yangu,
I read it this morning.
niliisoma asubuhi ya leo.
Uh-huh. Thank you for being faithful.
Asanteni kwa kuwa waaminifu.
I read it every day.
Naisoma kila siku,
Hey, you are getting zero. Where are the hands? Okay, I will read it again
nitaisoma tena
on a daily basis.
kila siku.
Hey, my dear, these people are not raising their hands, their Bibles.
Watu hao hawainui mikono yao.
They are like saying, I don't want to commit myself.
Sema sitaki kujipeana.
I may say I'll read the Bible every day and
Naweza Sema anasoma Biblia kila siku na sitainua.
I won't raise it up. Let us all raise our Bibles.
Tuinue Biblia zetu.
This is my Bible.
Hii ni Biblia yangu.
I believe the word of God.
Naliamini neno la Mungu.
I will read it every day.
Nitalisoma kila siku.
I'll meditate upon it.
Nitalitafakari neno la Mungu.
I love the word of God.
Napenda neno la Mungu.
Amen in Jesus' name.
Amina kwa jina la Yesu.
All right, get somewhere we are going to make notes.
Tafuta mahali ambapo utaweza kuandika kitu.
You know, I'm a professional teacher.
Mimi ni mwalimu kitaaluma.
And I'm pursuing lots of other grades.
Na pia kuna vitu vingi ambavyo navifuatilia.
So I find it a little bit difficult
Huwa napata wakati mgumu sana
to preach to people when they're not at least writing something.
kuhubiria watu ambao angalau hawaandiki chochote.
Can you show me your notebook?
Nionyeshe kitabu chako mahali una nukuu.
This is another preacher of great, we call it Waizeka. What do you call it in Swahili? Lugezigezi. Eh?
Lugezigezi.
Do you know Lugezigezi? Do you have Lugezigezi in Swahili? All right. It doesn't matter even if you are not going to write. I know you have brains. You are going to put in everything.
Na mimi kwamba utanasa kila kitu ambacho tutasema.
I was told people in Mombasa, you are very bright.
Nimeona watu wa Mombasa mna busara sana.
Sometimes you don't write, but your brains are very actively engaging everything.
Wengine wengi hamwandiki, lakini angalau mnanasa kila kitu.
So we thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Now, my message is in three parts.
Ujumbe wangu uko katika sehemu tatu.
And yesterday we saw the introductory part in James chapter 4.
Na jana tuliona utangulizi katika Yakobo 4
And I think we looked at what happens when
na tukaangazia kile kinachotokea. Kile kinachotokea
one deepens his relationship with God.
wakati mtu anaboresha uhusiano wake na Mungu.
And also we looked at the hindrances.
Na pia tukaangalia baadhi ya vikwazo.
Amen.
Amen.
Now we are going further.
Na sasa leo tunazama ndani zaidi.
If you are making notes, because of time, we are going to look at what causes stagnation.
Kama unaandika kwa sababu ya muda, ni kitu gani kinaleta kukwama?
Aha, kukwama.
Kukwama.
Everybody say, I will not kukwama.
Sitakwama. Kila mtu aseme sitakwama.
Come on, everybody say.
Sitakwama.
Sitakwama is I will not kwama.
I will not stagnate.
I will not stagnate.
Amen.
So if you're writing, that's where we're beginning from.
Kama unaandika, hapo ndipo tunakoanzia.
Deepening your relationship with God
Kukuza uhusiano wako na Mungu
involves a lot of things which we cannot really go through.
inahusu mambo mengi sana ambavyo hatuwezi kuvipitia vyote.
Let us dive deeper and see the causes of stagnation.
Wacha twende ndani zaidi tuone vitu vinavyoleta kukwama.
Because when you stagnate, you won't go deeper.
Maana unapokwama hautazama ndani.
We are looking at the hindrances or what causes stagnation
Tunaangalia vikwazo au vizuizi vinavyoleta kukwama
in deepening our relationship with God.
katika kuboresha uhusiano wetu na Mungu.
Why do people stagnate and they don't go deeper?
Kwa nini watu hukwama na hawaendi ndani?
And yet we are here to make sure that we go deeper.
Na ijapokuwa kwamba tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaenda ndani.
That is the theme of our conference.
Hiyo ndo mada ya kongamano letu.
The men of God were inspired
Watumishi wa Mungu waliuishwa na Mungu
and organized this conference to make sure that we go deeper.
na wakapanga kongamano hili kuhakikisha kwamba tunakuza uhusiano wetu.
Let me declare 2026.
Tunatangaza mwaka 2026. Mwaka 2026
2026 is a year of experiencing breakthroughs.
ni mwaka wa kupokea upenyo.
2026 is a year of operating on other grounded levels.
Mwaka 2026 ni mwaka wa kupaa katika viwango.
2026 is a year of open doors.
Mwaka ujao ni mwaka wa milango iliyo wazi.
2026 is a year of the Lord's favor.
Mwaka 2026 ni mwaka wa kibali cha Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
So I'm here to declare you have been chosen to be a champion in the year 2026.
Niko hapa kutangaza umechaguliwa kuwa mshindi mwaka 2026.
Tell your neighbor, I'm a champion.
Mwambie jirani yako, mimi mshindi.
Tell somebody, I'm a champion.
Mwambie mtu, mimi ni mshindi.
Tell your neighbor, don't despise me right now.
Mwambie jirani yako, usinidharau.
There is a beginning which the Lord is doing through this Conference, God is beginning something.
Kuna mwanzo ambao Bwana anafanya Kupitia kongamano hili Mungu anaanza kitu.
The devil will not hinder it.
Chochote kimekuwa kikizuia, shetani atazuia.
Satan will not stop it. I'm a champion.
Mimi ni mshindi. Haleluya! Hey!
It doesn't matter what you are going through today.
Haijalishi kile unachopitia leo, Bwana anakuona kama mshindi.
God sees you as a champion. It doesn't matter what you've gone through.
Haijalishi kile umepitia,
People are seeing the other side of your life.
watu wanaona upande mwingine wa maisha yako.
God is looking at a champion.
Mungu anaangalia mshindi. Yes.
Now, I don't want to take you there.
Sasa sitaki niwapeleke hapo,
Let's go back to the teaching.
turudi kwa mafundisho.
Now,
Sasa
what causes stagnation
ni kitu gani hasa au ni mambo gani yanayosababisha
in deepening our relationship with God?
yanayoleta kukwama ili kutuzuia kuboresha uhusiano wetu na Mungu?
Let me first go through these five things very quickly.
Wacha nipitie vitu hivi vitano kwa haraka, kama muda ukiniruhusu
And as time allows, maybe I'll go back and teach on one by one.
nitarudi tena kufunza moja baada ya kingine.
Stagnation can be caused
Kukwama inaweza kuletwa
by the following.
na mambo yafuatayo.
Are you writing?
Je, unaandika?
Complacency
Ile hali ya kuridhika au kutosheleka,
and contentment.
kuridhika au hali ya kuwa mzoefu wa ile hali uliyo kwayo.
Stagnation
Kukwama
is caused by being complacent
inaletwa unapokuwa mzoefu wa mahali uliko
and being contented
na unakuwa mtu wa kuridhika
with what you have.
na kile ulicho nacho. Amen.
When you become contented,
Unapokuwa mtu wa kuridhika,
the Bible says in Galatians chapter 6, verse 3,
maandiko yanasema katika Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 3,
but if anyone thinks he is something
kama mtu akijidhania kwamba yeye ni kitu
when he is nothing,
wakati yeye si kitu, basi mtu huyo anajidanganya.
then he's deceiving himself. The spirit of contentment
Roho ya kuridhika
can lead to stagnation.
inaweza kuleta kukwama.
And that's when someone becomes too satisfied
Hapo ndipo mahali unaona kwamba umetosha,
with his current spiritual status.
umetosheka na ile hali yako ya kiroho,
You become too satisfied, thinking that you've arrived,
unatosheka ukidhani kwamba umefika,
thinking that you need not to learn anymore.
ukidhania kwamba hauhitaji kujifunza zaidi.
When you have such a mindset,
Unapokuwa na mtazamo huo wa mambo,
you close your heart from growing in the things of God
unaweka vizuizi ndani ya moyo wako ili kwamba usiweze kupokea zaidi kutoka kwa Mungu
and from experiencing a deeper intimacy with God.
na kupokea undani wa Mungu.
Because you've reached a state of thinking that you don't need any more.
Maana umefika mahali ukidhania kwamba wewe kile ulicho nacho kinatosha, huhitaji zaidi.
As a result,
Kwa sababu matokeo yake ni kwamba unaingia katika hali ya kukwama, na unapokwama
you stagnate. And when you stagnate, you are disconnected from going deeper
unatenganishwa na kule kuzama kuingia kilindini na Mungu.
with God. Raise up your hand.
Inua mikono yako, rudia maneno haya baada yangu.
Speak these words after me. Any kind of stagnation in my life,
Hali yoyote ya kukwama katika maisha yangu
I rebuke you in the name of Jesus.
na kukemea kwa jina la Yesu,
I will not stagnate.
sitakwama,
I will go deeper.
nitaingia kilindini. Amen.
Let me give you an illustration from the book of Revelation.
Wacha nikupatie mfano katika kitabu cha Ufunuo.
There is a church in Laodicea.
Kuna kanisa la Laodicea
Revelation chapter 3,
katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3
verses around 14 to 22.
mstari wa 14 hadi 22.
This church was complacent
Kanisa hili lilifika katika hali ya kutosheka na likawa na uvuguvugu,
and lukewarm, thinking they were
Usikii.